Siku ya jana katika mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, basi mchezo ambao Yanga waliweza kuondoka na pointi 3 kwa ushindi wa goli 1-0, goli ambalo liliweza kufungwa na beki Lamine Moro. Basi katika mchezo ule kulikuwa pia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club walivyoenda kushuhudia mchezo, kama ambavyo tuliona katika mchezo wa Simba kulikuwa pia kuna mashabiki wa Yanga na walikuwa peace kabisa. Lakini kwa upande wa Yanga siku ya jana waliweza tena kurudia kitendo kile ambacho kilikemewa sana na baadhi ya wanasoka hapa nchini, kitendo cha mashabiki wa Yanga kuwapiga na kuwafanyia fujo mashabiki wa Simba Sport Club wanapofika katika mechi za Yanga. Imepelekea mpaka shabiki mwingine kuweza kuumia mguu, lakini shabiki ambaye ni maarufu sana almaarufu Bigi wa Simba pia na yeye alikuwa ni miongoni mwa waliofanyiwa fujo ndani ya viwanja vya Jamhuri pale mkoani Morogoro katika mechi ya Mtibwa pamoja na Yanga, kitendo ambacho wanayanga wenyewe ambao wanajielewa wameweza kukikemea, wachambuzi wa soka mbalimbali wameweza kukemea. Lakini nipo hapa na radhi ambayo imetolewa na Yanga. Yanga wameweza kutoa radhi, uongozi wa Yanga kupitia katika kurasa zao mbalimbali wameweza kuomba radhi kwa klabu hiyo hapo ya kwa wana Simba ambao wameweza kufanyiwa fujo na wana Yanga. Basi pia nitakusomea pia alichokiandika Ally Kamwe. Ameweza kuposti picha ambayo shabiki wa Yanga anaongea kwa uchungu kweli kusema bado kuna ushamba ambao wana Yanga wanao, na ameomba radhi pia shabiki huyo kwamba Yanga wanafanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana kwa klabu ya Simba Sport Club. Ally Kamwe yeye ameposti klipu hiyo and then akaandika huu ni bado unaendelea, okay? Kwa kuwa uongozi wa Yanga ulishakemea hili awali na bado mashabiki wanarudia, nafikiria ni wakati sasa wa bodi ya ligi kuchukua hatua. Yanga icheze bila mashabiki mchezo unaofuatia ili iwe fundisho. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Ally Kamwe, mchambuzi wa soka kutokea pale Azam. Hayo yeye ni maoni yake aliyoweza kuyatoa, na nimeona basi nikusogezee hayo, nikusomee wewe kabla sijaenda kusoma radhi ama walichokiamua klabu ya Yanga kwa kile ambacho mashabiki wao wanakiendeleza. Lakini huyu hapa anasema kwamba bodi ya ligi inatakiwa kutoa onyo pamoja na kuipiga fine klabu. Huyu mwingine anasema kwamba kwenye debi wanawaza kutuua hawa, wanaweza kutuua hawa. Lakini huyu mwingine anasema kwamba na kuunga mkono. Mwingine huyu hapa anasema si mchezo mmoja, iwe hata mitatu, hapo ndio tutajua kweli bodi ya ligi iko makini, otherwise ni kulea ujinga tu. Huyu hapa mwingine anasema hizi zitawafanya wakose vyote vilivyo kwenye malengo ya msimu wa 2020 2021. Mwingine huyu hapa anasema wapigwe marufuku kucheza na mashabiki kwa michezo hata mitano inatosha. Mwingine huyu hapa anasema huyu ametumia kauli ngumu kidogo. Mwingine huyu hapa anasema Ally Kamwe mdogo wangu, unaweza kuwa sahihi kupendekeza adhabu, ila nafikiria bodi ya ligi na TFF kwa ujumla warejeshe sheria ya na kanuni. Naamini ipo miongozo ya kufuata yanapotokea mambo kama haya, mengineyo sheria ichukue mkondo wake. Lakini huyu hapa anasema walipanga wewe ili waitwe na Mo. Huyu hapa anasema Utopolo inatakiwa wacheze bila mashabiki katika mechi zote za ligi kwa sababu ni wajinga. Hayo ni baadhi ya watu ambao wametoa maoni kwa posti ambayo ameposti Ally Kamwe. Maoni yao, maoni ya Ally Kamwe ni kwamba waweze kufungiwa, mashabiki waweze kufungiwa. Lakini pia Shaffih Dauda yeye ameandika kwamba wahuni wachache wanaweza kukuharibia heshima ya mashabiki wengi wastaarabu na wanaojua maana ya michezo. Tuendelee kupinga na kukemea vitendo vya kihuni na aina yoyote ya udhalilishaji, lakini pia tusiache kuwashauri na kuwapa elimu kuhusu mchezo wa kiungwana, fair play. Pongezi nyingi kwa shabiki huyu wa Yanga, anaitwa Meida Mendezi. Ameweza kutoa kweli pointi na kuwashangaa mashabiki wenzake, mashabiki hawa wa Yanga kwa kitendo ambacho wameendelea kukifanya. Prince anasema wale wamefuata wametafuta wenyewe matatizo, light wangelijua wangeangalia mpira, sidhani kama wangesumbuliwa. Lakini hapa tatizo pia lipo kwa mashabiki wa mikia, wanaamini tunawapenda. Soka haliko hivyo, kuna muda hasira zinakuja tu, unajikuta unampa mbata shabiki wa mkia. Huyu hapa anasema wapigwe tu midomo mirefu, lakini huyu hapa anasema mtu hawezi kukupiga bila sababu, msitoe hukumu kwa kusikiliza upande mmoja, labda hao mashabiki wa Simba walitukana. Lakini huyu hapa anasema kwamba wapigwe tu wenyewe, wapigwe tu wenyewe. Ana msemo wao wanajiita kamati ya roho mbaya. Sasa sisi ndio tunawaonyesha roho mbaya kweli. Lakini huyu hapa anasema kwamba Yanga kiukweli mnazingua sana, baadhi yenu inaboa sana. Lakini huyu hapa anasema mbona Simba hawana vurugu hata wakifungwa au kushinda. Huyu hapa anasema mimi naomba TFF wafungie hata mechi mbili tu mashabiki wa Yanga. Hizo ni baadhi za komenti mbalimbali za wadau mbalimbali waliweza kuzitoa. Lakini pia mdau wa soka mwingine na yeye Medi Medali yeye ameweza kutoa ya kwake akiposti picha ambayo polisi wako wanawatoa mashabiki, wanawalinda na kuwatoa mashabiki wa Simba Sport Club, and then akaandika hivi ujumbe, mimi naweza kunukuu: nilikuwa Jamhuri Morogoro nikishuhudia baadhi ya mashabiki wa Yanga wakifukuza mashabiki wa Simba kwenye jukwaa lao. Msuguano ulikuwa mkali kiasi jeshi la polisi kuingilia kati na kuwahamasisha mashabiki wa Simba jukwaa, kuwahamishia mashabiki wa Simba jukwaa lingine. Hata walipokuwa wanahamishwa, baadhi ya mashabiki wa Yanga waliendelea kuwatupia makopo na kuwazomea. Tathmini yangu ya kisaikolojia, nimegundua mambo kadhaa yanayochangia tatizo hili. Kwanza kabisa, baadhi ya mashabiki wa Yanga wana stress, hivyo wanapocheza mechi zao hawataki usumbufu wala kuzomewa na mtu mwingine. Stress za kwanza ya mashabiki wa Yanga ni timu yao kuicheza haichezi vizuri, hivyo hawatamani watu wengine waone mechi zao. Tofauti na Simba, wao timu yao inacheza vizuri kiasi wanajiamini na wanatamani watu wote wazitazame mechi zao. Tena huwa wanatamani Yanga waende kwenye mechi zao ili waone mpira mzuri unaochezwa na timu yao. Nini kifanyike sasa? Uongozi wa Yanga unatakiwa kutoa elimu ya uraia kwa mashabiki wake. Mashabiki wa Yanga wanapaswa kuelewa kuwa maisha baada ya dakika 9, kuna maisha baada ya dakika 90. Mwisho kabisa, mashabiki wa Yanga wajiulize, je, wao wangependa kufanyiwa wanaowafanyia wenzao? Huyo ni mdau wa soka na yeye ameandika, lakini tu nikuambie tu Yanga wao na wenyewe wamesikitishwa na kitendo hicho, wamekiona na wameweza tena kuja na kuomba radhi. Wametoa taarifa kwa umma na kuandika kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri jana tarehe 27 mwezi wa 9 2020 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengeka na uvunjifu wa amani katika soka na kuvyomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tuna wakumbusha mashabiki wetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine waliojitokeza kuunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Daima mbele, nyuma mwiko. Hicho ndicho kitu ambacho si Yanga wameweza basi kukileta kwa umma, lakini wengi wanapaza sauti TFF waingilie hili kati, isitoshe tu kuomba radhi, lakini hatua zichukuliwe kwa kuwa lilishatokea radhi ikaombwa, mambo yakaendelea, lakini bado wanaendelea bila kuchukua tahadhari ya kuweza kuchukua hatua za kisheria kwa mashabiki wa Yanga. Basi tunaamini vitendo hivi bado vitaendelea tena na tena na tena. Huyu Hapa anasema na wao waambiwa wanapokuja kwenye mechi zisizowahusu wale wastaarabu kozi walianza kuwazomea mashabiki wa Yanga, na mbaya zaidi waliamua kukaa jukwaa la Yanga ambapo kulikuwa na mashabiki wa Yanga waliokuwa wakishangilia muda wote. Wakati mwingine sisi mashabiki tuna sababisha vurugu kwa kutaka eti mtu kasafiri kutoka Dar hadi Moro kwa ajili tu ya kuwazomea Yanga. Lakini huyu hapa anasema adhabu kwa klabu ya Yanga TFF liangalieni hili viongozi wa Yanga mnatuuma mashabiki zenu na hiki lilikuwa ni tatizo endelevu. TFF wafanye nazo wafanyie kazi yao. Kwa nini Yanga Simba mbona hawafanyi hivyo? Uongozi wa Yanga kwa nini mnafeli kabisa? Lakini huyo hapa anasema acheni upumbavu, kila siku mnafanya mambo ya kipumbavu, mnakuja kutuandikia vipeperushi hapa, subirini na sisi sio wanyonge. Tunayaweza vizuri sana. Lakini huyo hapa anasema nyie kila siku ni kuomba radhi tu, TFF wafanyie kazi yao Yanga, mashabiki wao wana huyu hapa anasema ila bado TFF watangulie hata wafungie hata mechi mbili. Tutacheza bila mashabiki ili tujifunze vizuri hizi taarifa kila mara zinapo toka, lakini mashabiki hatuelewi kama hutaki utani kwenye mpira kushangilia na kidogo mambo aliyoandika hayajaweza kueleweka. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kutokea siku hii hapo ya jana. Yanga wameomba radhi na vitu vingine kama hivyo. Hii hapa ni Dream Online TV, Sports Lady Rehema Hamisi, na kusituungana na mimi tena katika stories zingine hapa hapa ndani ya Dream Online TV.